Mwanaharakati mwenye umri mdogo ambaye anajihusisha na masuala ya mazingira na utalii nchini Tanzania, Sharon Ringo, amewatolea mwito viongozi wa Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya wanaoshiriki katika mkutano wa kilele kuzingatia ajenda za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na haki za binadamu. Sharon mwenye umri wa miaka 10, raia wa Tanzania ambaye hivi karibuni amechaguliwa kuwa balozi wa utalii wa Afrika Mashariki, kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii amesema athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaonekana zaidi barani Afrika.
To our African and European Union leaders,
Kwa viongozi wetu wa Afrika na Umoja wa Ulaya, wito wetu kwao sisi kama watoto, watoe kipaumbele sana katika suala la mabadiliko ya tabia nchi, wawekeze kwenye teknolojia ili kuondoa hewa ukaa.
the ozone layer are significantly reduced in the world.
Sharon ana matarajio ya kupanda miti milioni 1 kwa mwaka huu wa 2022, ambapo mpaka sasa maeneo ambayo ameyafikia kwa ajili ya kupanda miti ni eneo lililo kando na mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, mlima Kilimanjaro, ambao hata hivyo theluji yake inatajwa kupungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
There's this book I read from Bill Gates. It's called How to Avoid.
Kuna kitabu kimoja nilisoma kimeandikwa na Bill Gates, kinaeleza jinsi ya kukabiliana na majanga ya kimazingira.
It says 51 billion tons of greenhouse gases are released every year.
Kitabu hicho kinaeleza kwamba tani milioni 51 za hewa ukaa zinazalishwa kila mwaka.
I repeat, 51 billion tons of greenhouse gases.
Hii ni hatari sana kwa maisha yetu ya baadaye sisi kama watoto.
This is very dangerous for the future as kids.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile majanga ya njaa, ukame na mafuriko zimeendelea kushuhudiwa zaidi hasa katika nchi za Afrika, na vijana wanaamini kwamba viongozi hao wanaweza kuweka mipango madhubuti ya kukabiliana na hali hiyo.
Ndipo watakuwa wanapanda miti na kuangalia mazingira, hilo shida litakuwa limetatuliwa.
Mkutano wa kilele kati ya viongozi wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika unafanyika kwa siku mbili mjini Brussels, Ubelgiji.